Mimi naambia tunarudia maelezo yale yale kama alosema yeye, creativity muhimu sana katika muziki wetu. Na hii ni exclusive. Mimi nilimDM kabla hata kuona ile interview alivyoongea, mimi wimbo ulivyofikisha wiki tu nilimDM kumuelezea kwamba nimeachia wimbo unaitwa Mwaka Huu. Wimbo unahitaji mtu ambaye anahitajika kwenye kufanya sauti ya remix. Lakini mimi kila nikiangalia naona ni wewe katika industry yetu. So kama utakuwa tayari kunisaidia kama mdogo wako, naomba usikilize, naomba unisaidie. So nimekuja kupata surprise kubwa sana kuona kwamba yeye amelizungumza na alivyozungumza limekuwa kikubwa sana, na kama uliona kitu nimechangia kwenye Instagram yangu kwamba nia yako isipotee, kwa sababu mimi pia nilikuwa na nia hiyo hiyo, kwa sababu wewe ndo msanii wetu mkubwa, kila mtu ana wish kufika ulipofika wewe. So utaponishika mimi kunifanyia hii ngoma, basi nitafika pale kama malengo yangu yanavyohitaji, kwa sababu sisi tuna familia, tunaishi, inabidi tupate show, nafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu alichokifanya kunizungumzia tu kwanza, ameniongezea mileage kubwa sana. Yeah, ameniongezea mileage kubwa sana na namshukuru sana kwa support yake. Ni wachache sana wanaweza kuongea kwenye interview kama ile kubwa akakuzungumzia. Wasanii wengi sana hawawezi. Kwa hiyo kitu alichokionyesha yeye ni kikubwa sana, na kama Big ameonyesha kweli ubigi yani kunizungumzia na kunielezea, na ameniongezea mileage kubwa katika career yangu ya industry. Yeah.
Okay, sawa.
Mimi naambia tunarudia maelezo yale yale kama alosema yeye, creativity muhimu sana katika muziki wetu.
Okay, kwenye tumewasha na Tigo ya Wasafi, of course tuko na Big Y, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi.
Yeah.
Nakwaje mzee?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu niko poa sana.
Kuu ya watu wengi sana leo inaonekana umejipanga sana. Kitu gani ambacho mimi nataka kukifahamu ambacho umejiandaa siku ya leo, watu ambacho nitakiwa wakione hawajawahi kukiona kabisa?
Cha kwanza sija perform muda mrefu, na show yangu hii ni show ambayo nimepokelewa kiukubwa kutokana na wimbo wangu niliotoa mwaka huu unafanya vizuri. Kwa hiyo creativity ni kitu ambacho kimeniweka hapa. Bila creativity video yetu isingeonekana nzuri. Kwanza kwenye video creativity imetumika, so nimeona ni swala hata kwenye show yangu nifanye creativity kufanya kitu kizuri zaidi kiweze kuonekana, kwa sababu hii ni nafasi. Watu wengi sana wanalilia kufika hapa na watu wengi wanatamani kufika hapa kwenye hii stage kubwa sana. So watafikaje? Kwa hiyo lazima kama upata nafasi ujiongeze kidogo creativity, usije wewe kama wewe tu uimbe ushuke. Yeah.
Okay, so far mwaka huu ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi. Feedback imekujaje? Jina la Big Y limefika wapi baada ya kutoa mwaka huu?
Alhamdulillah, nashukuru tumefika sehemu ambayo mwanzo hatukuwepo, kwa sababu kwanza cha kwanza mimi sikuwahi kufikiria kama naweza nikatoa wimbo afu ukagonga stream nyingi sana kwenye Audiomack, sio unaelewa? Afu cha pili pia kuna asilimia ya wasanii wakubwa wengi ambao wamepokea wimbo na kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo mimi sikutegemea, nilitegemea wimbo utafanya vizuri, lakini sikutegemea kama ufanya vizuri hivi. Yeah.
So far so good. Diamond Naisa amesikia ile ngoma na ndio sababu ya yeye kukuweka wewe kwenye selection ya wasanii ambao watakao perform. Mara ya kwanza tulikuona pale Element kwenye pre-party, au sio?
Yeah, sure.
Ushikaji wewe na Diamond umekujaje? Ni baada ya ngoma kutoka ama imekuwaje?
Mimi nisema kwanza niweke wazi, sikuwahi kuwa na ushikaji na Diamond kwa sababu ni bro. So nilikuwa natafuta sana nafasi ya kukutana naye, na hii ni exclusive. Mimi nilimDM kabla hata kuona ile interview alivyoongea, mimi wimbo ulivyofikisha wiki tu nilimDM kumuelezea kwamba nimeachia wimbo unaitwa Mwaka Huu. Wimbo unahitaji mtu ambaye anahitajika kwenye kufanya sauti ya remix. Lakini mimi kila nikiangalia naona ni wewe katika industry yetu. So kama utakuwa tayari kunisaidia kama mdogo wako, naomba usikilize, naomba unisaidie. So nimekuja kupata surprise kubwa sana kuona kwamba yeye amelizungumza na alivyozungumza limekuwa kikubwa sana, na kama uliona kitu nimechangia kwenye Instagram yangu kwamba nia yako isipotee, kwa sababu mimi pia nilikuwa na nia hiyo hiyo, kwa sababu wewe ndo msanii wetu mkubwa, kila mtu ana wish kufika ulipofika wewe. So utaponishika mimi kunifanyia hii ngoma, basi nitafika pale kama malengo yangu yanavyohitaji, kwa sababu sisi tuna familia, tunaishi, inabidi tupate show, nafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu alichokifanya kunizungumzia tu kwanza, ameniongezea mileage kubwa sana. Yeah, ameniongezea mileage kubwa sana na namshukuru sana kwa support yake. Ni wachache sana wanaweza kuongea kwenye interview kama ile kubwa akakuzungumzia. Wasanii wengi sana hawawezi. Kwa hiyo kitu alichokionyesha yeye ni kikubwa sana, na kama Big ameonyesha kweli ubigi yani kunizungumzia na kunielezea, na ameniongezea mileage kubwa katika career yangu ya industry. Yeah.
Okay, sawa. Baada ya vitu vyote kutokea hivyo, unajua kuna wasanii mmekuwa ni watu fulani wenye ego sana, au sio bana? Kuna Na baadhi ya wasanii ambao huenda wakawa wanamuona ni moja kati ya wasanii ambao ni wakunjaji, labda yeye mwenyewe ndo aamue. Unawaambia nini baada ya mchongo kama huo wewe kuupata?
Mimi nawaambia tunarudia maelezo yale yale kama alosema yeye, creativity muhimu sana katika muziki wetu. Creativity muhimu sana. Ukiwa mtu ambaye unafanya matukio ambayo ya kwenye audio pamoja na video tofauti tofauti utaonekana tu. Basi mimi mwenyewe sikutegemea kama nitakuja kuonekana, lakini nimeonekana kutokana na video yetu, creativity yake kubwa. So nawaambia tu wasanii upcoming, hata ambao wapo kwenye industry, wafanye tu muziki mzuri, muziki mzuri, wa create kitu kizuri, video nzuri, inaonekana.
Yeah, sure. Baada ya mwaka huu, chochote cha kumalizia cha kushare na mashabiki zako kuhusiana na kazi zako?
Bana, mimi nawapenda sana mashabiki zangu, nawashukuru kwa support yao kubwa sana. Hakuna mimi bila wao, mimi nisingefika hapa bila wao. Kwa hiyo mimi nachowapenda sana, nawapenda na sitawaangusha safari hii. Na sitakaa tena kimya na wategemee tu mambo mazuri sana.
Na pia kuna album yote ambayo inakuja soon.
Kwenye swala la album kwa kweli nisiliweke sana wazi, ni swala la EP. Nitaachia EP ya ngoma yangu tofauti tofauti kama 4 hivi. So watu wakae tayari kwa EP ya Big Y. Yeah.
Thank you.
Na nashukuru sana, asanteni sana.
Kwa hiyo Big Y, ukipata nafasi ya kufanya interview naye, yani kufanya kazi na Diamond,
Bwana, itakuwa ni kitu kikubwa sana kwa sababu na wish na natamani na niliongea pale kwenye Instagram yangu, nia yako isiishie hapo. Tuendelee pale pale tuweze kufanya hichi kitu kwa sababu kitaniongezea mileage kubwa sana katika career yangu ya muziki.
Ina maana kwamba kuanzia leo ama kuanzia hivi sasa una urafiki ama tayari umeshakuwa na urafiki mkubwa na Diamond Platnumz?
Bado hatujaonana na hiyo tunategemea tutaonana kwa sababu tayari nishaanza kuingia kwenye show kubwa na stage kubwa kama hizi, kwa hiyo nategemea tutaonana na kuwa pamoja, lakini kwa muda huu kukaa chini hivi kuongea tujaongea bado.
Kwa hiyo una hivi ukipata ule wakati wa kuongea naye utamwambia vitu gani?
Kwanza cha kwanza kabisa nitaambia namshukuru. Cha kwanza ni asante kwa sababu alichokifanya ni kikubwa. Nitaambia asante ni neno la kwanza kabisa kuliko hata hiyo remix. Kunizungumzia tu kwenye media ni kitu kikubwa sana. Kuna wasanii wengi sana Tanzania. Kwa nini anizungumzie mimi? Kwa hiyo mimi nitamshukuru, nitasema asante. Cha pili tu nitamwambia kwamba ile nia na dhumuni lako tusilishie njiani, tuliendeleze, tufanye collab yetu. Hata kama sio collab ya mwaka huu, basi kama kuna ngoma nyingine yoyote, sababu magoma yapo, tufanye.
Yeye anapenda kazi nzuri sana. Ni ukifanya kazi nzuri lazima akupe credit. Leo una kitu gani cha kumuonesha?
Bwana, show kali kama unaona timu nzima Republic Bilwalwa. Kwa show kali na tumaini ataiona. Yeah. Mimi nilimDM kabla hata kuona ile interview alivyoongea, mimi wimbo ulivyofikisha wiki tu nilimDM kumuelezea kwamba nimeachia wimbo unaitwa mwaka huu. Wimbo unahitaji mtu ambaye anahitajika kwenye kufanya sauti ya remix. Lakini mimi kila nikiangalia naona ni wewe katika industry yetu. So kama utakuwa tayari kunisaidia kama mdogo wako, naomba usikilize, naomba unisaidie. So nimekuja kupata surprise kubwa sana kuona kwamba yeye amelizungumza na alivyozungumza limekuwa kikubwa sana. Na kama uliona kitu nimechangia kwenye Instagram yangu kwamba nia yako isipotee, kwa sababu mimi pia nilikuwa na nia hiyo hiyo, sababu wewe ndo msanii wetu mkubwa, kila mtu ana wish kufika ulipofika wewe. So utaponishika mimi kunifanyia hii ngoma, basi nitafika pale kama malengo yangu yanavyohitaji, kwa sababu sisi tuna familia, tunaishi, inabidi tupate show na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu alichokifanya kunizungumzia tu kwanza, ameniongezea mileage kubwa sana. Yeah, ameniongezea mileage kubwa sana na namshukuru sana kwa support yake. Ni wachache sana wanaweza kuongea kwenye interview kama ile kubwa akakuzungumzia. Wasanii wengi sana hawawezi. Kwa hiyo kitu alichokionyesha yeye ni kikubwa sana, na kama Big ameonyesha kweli ubigi ya kunizungumzia na kunielezea, na ameniongezea mileage kubwa katika career yangu ya industry.
Usisahau kusubscribe, kulike na